Bwana asifiwe. Ndio maana anasema hivi, uwe mwenye kukesha ukaimarishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa. Kwa hiyo unapolala kiroho, kuna vitu huwa vinakufa ndani ya mtu. Ibada inakufa, moyo wa kumpenda Mungu unakufa. Ukitaka ujue hali ya mtu kiibada imekufa, ona saa anapoambiwa kutoa sadaka, anajisikiaje moyoni? Kwa sababu huwezi kufanya ibada bila sadaka. Mnanielewa ninachosema? Ona saa anapoambiwa kujitolea kwa ajili ya kazi ya Mungu, anajisikiaje? Ona saa anapoambiwa wewe utalala hapa kulinda vyombo, mko kwenye mkutano, anajisikiaje? Mtu ambaye hali ya kiroho imekufa, kwanza atamtazama mchungaji yake, atamwambia, yaani mimi ndio umeniona mimi wa kulala vyombo? Hakuna mwingine wa kumweka mlinzi hapa? Hamjui kama mimi ni muombaji ninaotegemewa kwenye mkutano? Unajua kabisa huyu hatunaye, yuko kwenye usingizi mzito. Mnanielewa ninachosema? Kwa sababu kuna saa unaweza ukawa na kitu kizuri, lakini Mungu akakupa wajibu ambao kwanza unadharaulika na watu wengi, lakini kumbe ana testi unyenyekevu wako ulivyo. Haleluya, watu wa Mungu. Anapima unyenyekevu wako ulivyo, ukoje? Sasa ukishia kusema tu mimi sio wa viwango hivyo, we ni wa viwango vipi? Kwa sababu hata hapo ulipofika ni Mungu tu kakuhurumia. We ni wa viwango gani? Amen. Kwa mtu akishalala kiroho, kuna vitu vingi vinakufa ndani yake. Ukiziona hizi dalili, unajua huyu amelala kiroho. Au ukiziona ndani yako, unajua kuna eneo nimelala kiroho. Amen, amen. Dalili ya kwanza, hukosa hamu ya maombi na neno. Hamu ya maombi. Yaani hata akienda kusoma neno anajilazimisha. Kwa kweli ile hamu haiko ndani yake. Hakuna msukumo wa ndani, hakuna njaa ya neno na maombi. Dalili ya kwanza. Dalili ya pili, huishi maisha ya dhambi bila kujuta. Yaani asikia hata majuto. Dhamira haimhukumu, dhamiri haimhukumu ndani. Anaweza akatenda dhambi, akasema uongo na ajisikii vibaya. Ukiona mtu yuko kanisani anatenda dhambi na hajisikii vibaya, maana yake amelala kiroho. Kwa sababu mtu aliye hai kiroho akitenda dhambi anajisikia vibaya. Biblia haisemi ukiokoka hautatenda dhambi. Kumbuka unakaa kwenye mwili wenye udhaifu. Kwa unaweza ukawa umeokoka ukatenda makosa, ukatenda dhambi, lakini Roho Mtakatifu kabla ya kutenda dhambi atakuwepo pale kukusaidia. Ukifeli kumsikiliza ukatenda dhambi, kwa sababu tukisema dhambi watu wanawaza dhambi moja tu, wanaita major sin, wanawaza dhambi kama ya uzinzi. Nasemea hata uongo, kuwaza mawazo mabaya. Amen. Kutoishi sawasawa na mapenzi ya Mungu ni uasi. Kujiongoza mwenyewe ni kosa. Unahitaji kujifunza kuongozwa na Mungu. Mungu atakuwa anakupa akili na mawazo ya namna ya kuishi sawasawa na mwongozo wake. Amen, amen. Kwa hiyo ukitenda dhambi alafu hujisikii vibaya, yaani huyu ni sawa na mtu ambaye amekosa ibadani alafu anajisikia vizuri tu, ujue ni hali mbaya unayo. Kuishi maisha ya dhambi bila kujuta. Jambo la tatu, hapendezwi na ibada au ushirika wa waamini. Yaani kukusanyika pamoja hajisikii. Ni kitu ambacho hapendi, yani hapendezwi nacho ndani. Kisha ona hiyo hali, umelala kiroho. Lakini jambo la nne, huruhusu mambo ya dunia kutawala moyo na fikra zake. Unaporuhusu mambo ya dunia kutawala moyo na fikra zako, maana yake tayari umeshalala usingizi. Unaruhusu mambo ya dunia, mambo ya duniani huku yanatawala moyo na fikra zako. Yaani huwezi kulala. Unajua kuna mtu anakuambia siwezi kulala sijaona movie.
Mambo ya dunia hayo. Unasikiliza miziki ya duniani ya Bongo Flava. Huwezi kulala hujacheza bao. Unakuwa addicted na bao, drafti, mipira, unashangilia mpaka unapitilizia. Hujawahi kuona? Sasa sio wachungaji wangu hawa, nyinyi mmepona. Mchungaji anashangilia mpira anasahau mpaka muda wa ibada. Alafu anamwambia mzee wa kanisa, wewe ongozaga huko nitakuja. Kumbe mpira umenoga. Mambo ya duniani. Mimi nimeshakutana na watu walikuwa muombaji vizuri, lakini alipoanza kushabikia mpira sana akawa muongeaji sana, kiasi kwamba hali ya maombi ikazima ndani yake. Wangapi wananielewa ninachosema? Kwa hiyo mambo, unaporuhusu mambo ya dunia kutawala, kutawala maana yake yanaanza kukuendesha. Yanatawala moyo na fikra zako. Wewe umelala usingizi. Dalili nyingine, kutokuwa na toba ya kweli, toba inayozaa matunda. Mtu anasema tu Mungu nisamee, lakini haachi. Mungu nisamee mimi muongo, anaendelea kusema uongo. Amelala huyu. Amen. Jambo lingine, hali ya hofu na mashaka juu ya maisha yako. Mtu wa hofu, yani una hofu, nitaishije wiki ijayo? Nitaishije mwaka ujao? Mwahi kuona mtu mwenye hofu ana wasiwasi, anasema hivi, nitaishije kwa hali ninayoiona? Sikiliza, mtu aliye hai kiroho hawi na wasiwasi juu ya maisha yake yajayo, kwa sababu anajua anaishi kwa imani. Kuna maisha anayaona kabla hayajatokea. Unanielewa mtu wa Mungu? Mtu aliye hai ambaye yuko macho kiroho hana wasiwasi na maisha. Kwa hiyo ukiona saizi una wasiwasi kweli, una mashaka, kama umetokea Mbalali unasema saizi sijavuna mpunga vizuri, sijui nitaishije mwakani, kuna shida mahali. Mtu ambaye hajalala kiroho anayaona maisha yake, haijalishi changamoto anazokutana nazo. Haleluya, watu wa Mungu. Anayaona maisha yake, hana hofu na mashaka juu ya maisha yake. Lakini aliyelala kiroho anapoteza kujitambua. Dalili ya ngapi hiyo nimekwambia? Ukishaanza kupoteza kujitambua, mwahi kuuliza mtu anakuambia, kwa mfano anasema hivi, mimi sijielewi elewi. Mwaisikia? Maana yake amelala kiroho. Sijielewi elewi. Ukishaanza kusema sijielewi elewi, hilo eneo umelala. Mtu aliye macho hawezi kusema sijielewi. Na mtu aliyelala kiroho hajitambui. Anapoteza hali ya kujitambua. Hajui nini kinaendelea. Ndio ubaya wa usingizi wa kiroho. Unaweza kuwa mhubiri na ukalala, hajui kinachoendelea. Ndio maana hata akiambiwa habari ya unyakuo, habari ya nini, yani yeye Yesu atakuja, Yesu, yani hana, yani hakuna ile consciousness, hakuna ile hali ndani ya moyo wake kwamba Yesu anakuja. Haipo. Mtu aliyelala kiroho hajui kinachoendelea. Amen, amen. Sasa unaweza ukamkemea shetani, kuna vitu vinaruhusiwa upite, wala sio shetani, na vinakuwa na kusudi la kukutengeneza wewe anayetakiwa baadaye. Wangapi wananielewa ninachosema? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa jiulize, umelala, haujui kinachoendelea, utahangaika sana. Lakini ukishajua kinachoendelea, hata utakapopitia pito fulani, maadamu uko na Mungu na unajua kinachoendelea, utakuwa uko kwenye hali ngumu, ila unayo furaha katika Roho Mtakatifu.
Watu wanajiuliza anawezaje kufurahi kwenye hali ngumu namna hii? Ni kwa sababu wewe unajua kinachoendelea na unajua unakokwenda. Wasiojua wanakata tamaa. Na ndio maana ni mbaya sana kulala kiroho, kwa sababu unakuwa hujui kinachoendelea, hujitambui. Bwana asifiwe. Hali ya uvuguvugu katika kanisa, sema hali ya uvuguvugu. Roho Mtakatifu anaporuhusu kongamano la namna hii la uamsho wa kimaombi, ni kwa sababu ameona hali ya uvuguvugu ndani ya kanisa. Hali ya uvuguvugu ndani ya kanisa. Uamsho unahitajika ili kurudisha moto wa kiroho, nilikwambia pale, uliopotea kwa sababu ya uvuguvugu na kuridhika kiroho. Kwa hiyo kumbe moto wa kiroho unaweza kupotea kwa sababu ya uvuguvugu na watu kuridhika kiroho. Yaani mtu anaridhika tu, anasema tuko vizuri. Saa utakapofikiri mko vizuri, ujue mna hali mbaya. Kwa sababu watu wanaotembea na Mungu watagundua, kadri wanavyoendelea na Mungu wanagundua hawako vizuri, wanahitaji kumtafuta Mungu zaidi. Hali ya uvuguvugu na kuridhika kiroho ni hatari sana. Kuridhika ni hatari sana. Uvuguvugu katika kanisa maana yake nini? Uvuguvugu katika kanisa maana ya kwanza ni hali ya kiroho isiyo moto wala baridi. Yaani mtu sio wa moto wala wa baridi, yupo katikati. Yupo katikati. Ukimkuta kwenye maombi unasema nimpate wapi muombaji kama huyu? Ukimkuta anadanganya watu huko nje unasema huyu mtu ni muongo sana. Sasa unajiuliza, muombaji alafu muongo, yupo katikati, hawi moto wala hawi baridi. Maana yake hajanyooka hivi, ni mtu amechanganya changanya mambo. Sema kuchanganya changanya mambo. Yaani maisha yake yamejaa michanganyo. Mtu vuguvugu, hawi moto wala baridi. Kwa kanisa likiwa vuguvugu ni hatari. Ndio kitu linaitwa lina compromise mambo. Kwaya ikiwa vuguvugu ni hatari. Mtaenda kukopi style za makilikili mlete kanisani. Vuguvugu ni hatari. Alafu ukiwauliza makilikili, unajua nani aliwafundisha step? Hata hawajui. Kumbe wenzao walioteshwa na mizimu ya kwao huko. Alafu nyinyi mnaleta hiyo makilikili. Wow, makilikili. Ukishaona hali ya namna hiyo, mnakopi step za kina Diamond kuleta kanisani, ujue kanisa liko kwenye hali mbaya, lina compromise na dunia. Amen, amen. Mnanielewa watu wa Mungu? Mnaleta hali za kina Diamond kanisani. Nasikia watu wanacheza hivi, wanacheza afu wanaenda chini, boo, afu wananyenyuka. Hivi akina nani wale? Harmonize. Mjue hali ni mbaya, kwa sababu hata step na music inategemea. Niliwaambia watu hadi maproducer, hadi wapiga vyombo wanahitaji kumuomba Mungu sana. Usiende tu unapiga vyombo alafu unasema huu mziki ni mzuri sana, hii sebene ni nzuri sana. Sikiliza, kuna mziki ambao ukipiga, kasome maandiko. Daudi alikuwa akipiga kinubi, Roho Mtakatifu anakuja. Mnanielewa watu wa Mungu? Kuna mziki ukipiga wanasema huu ni mziki wa mbinguni, na kuna mziki ukipiga mapepo yanakuja. Wengine hawajanielewa. Mziki ukipiga kabisa hivi, mapepo yanainuka, yamesikia mziki wao, yanafuata unakopiga. Unasikia kwaya ilikuwa inaenda vizuri, ghafla haieleweki kinachotokea, kumbe wamevuviwa na mashetani. Hamwezi kunielewa. Nilikuwa nafundisha mahali nikawaambia wazi, tena kijana wangu mmoja nimwambia, ukipiga kwa nini tunawaombea? Nilimfundisha kijana wangu mmoja nikamwambia, omba, tunaenda kwenye semina Iringa, omba.
Akasema, baba niombaje? Nikasema omba mpaka Roho Mtakatifu akuongoze namna ya kupiga kinanda. Alifunga siku 5 anaomba kwa ajili ya kupiga kinanda. Siku moja nakumbuka akiwa amefunga yuko siku ya 4, mke wangu akamwendea akamwambia, mwanangu, bado uko kwenye mfungo? Akasema, mama, utaweza au imeishia leo? Akasema hapana, kesho, kesho, kesho mama. Kamechoka, kanamuomba Mungu, nisaidie, nataka nipige mziki wa mbinguni, mziki wa mbinguni, nisaidie. Nimpiga vyombo na mwimbaji. Nakumbuka siku ile tena nilienda naye peke yake, tukaenda mpaka Iringa, na nilikuwa nafundisha namna ambavyo Roho Mtakatifu anamfanya mtu kuwa mtu mwingine. Nikawa nafundisha ile siku, nimemaliza siku ya pili, nimemaliza nawaambia, haya kijana wangu piga keyboard. Alafu kakapiga keyboard, alafu kakaimba. Kiimba kidogo tu, alafu anapiga kile kinanda. Alipopiga kile kinanda, hali ya hewa ikabadilika mle ndani. Watu wanafurahia kwamba hii, akipiga ile sauti, watu hawaambiwi sijui pokea nguvu za Roho Mtakatifu. Watu wanajaa Roho Mtakatifu. Watu wanajikuta wanaomba, nguvu za Mungu zimewafunika. Akabaki kijana wangu anapiga keyboard. Waliomba mpaka saa 3 usiku. Watu wa wakati wakaanza kubebwa, zikaanza kuitwa bajaji, watu wanabebwa wanaweka kwenye bajaji, ananena kwa lugha, anaomba mpaka nyumbani kwake. Mchungaji anasaidia watu pale na yule kijana anasaidia, kinanda anapiga, kinasababisha watu wasikate. Kwa nini? Amepiga mziki wa mbinguni. Sijui unanielewa ninachosema. Kama umenielewa sema amen. Kama umenielewa sema amen. Sasa hali ya uvuguvugu inatufanya tusijali. Hadi step lazima muulize. Mnanisikia ndugu zangu wanakwaya? Mimi nawapenda sana, ndio maana nawaalikaga sana. Napenda kwaya kweli kabisa. Moja ya watu wamenikuza kiroho pia ni wanakwaya. Mimi nilikuwa nasikiaga nyimbo, afu nikisikia nyimbo naenda kwenye maombi. Nyimbo. Ndio maana huwa nahimiza hata watu, ukiona kwaya zinaimba usifikiri wanafanya show. Sikiliza ujumbe unaotokeza pale. Kuna watu wanaweza wakasikia ujumbe na maisha yao yakabadilika. Jina la Yesu litukuzwe. Kwa hiyo mimi naizipenda kwa sababu hiyo kubwa. Na ndio maana sipendagi watu wafanye mzaha. Kwa hata mwalimu anawafundisha step lazima mchuje, muombe. Mnajua hii ni step kweli ambayo tukicheza mbele za Mungu, Mungu atafurahi au mapepo yatafurahi? Hata mkishona uniform mnaangalia ushonaji huu, Mungu atafurahi au mapepo yatafurahi? Mwahi kuona kuna kipindi watu walikuwa wanashona, akishona hivi, kama ni mdada akiinama hivi inabidi watu wageuke hivi, kwa sababu hapa mambo yamebadilika. Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mwalimu, unaongea nini? Naongea uvuguvugu. Mnanielewa watu wa Mungu? Mnanielewa watu wa Mungu? Mnanielewa watu wa Mungu? Tunaelewana ndugu zangu? Uvuguvugu ni hatari. Hauwezi kuona hatari yake sasa, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda ndio unashangaa zinaa inaingia kanisani. Unasema imekujaje? Kumbe tumetengeneza mazingira wenyewe. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Sasa maana nyingine ya uvuguvugu katika kanisa ni nini? Hali ya kutokuwa na msimamo wa dhati katika kumtafuta Mungu. Ukiona Mungu mtu hana msimamo binafsi wa kumtafuta Mungu, maana yake yuko kwenye uvuguvugu. Na watu wa namna hii ni watu wa matukio tu. Anaomba kwa sababu ya tukio. Maombi sio maisha yake. Mtu vuguvugu, maombi sio maisha yake. Anaomba kwa sababu ya tukio. Angalia Ufunuo 3 Mstari wa 14 nikuonyeshe ili kanisa la Laodikia. Najua umewahi kuiona. Ufunuo 3 mstari wa 14. Umeona mstari wa 14? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Andika mstari wa 14 mpaka wa 22. Mimi nakusomea mistari miwili tu. Anasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika haya, ndiye anenayo yeye aliye Amina, shahidi aliye mwaminifu na wa kweli, mwanzo wa kuumba kwa Mungu. Na yajua matendo yako ya kuwa hu baridi wala hu moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Angalia mstari wa 16. Basi kwa sababu una uvuguvugu, wala hu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Mstari wa 17. Kwa kuwa wasema mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu, nawe hujui ya kuwa wewe umnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi. Mstari wa 18. Nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona. Hili ni kanisa ambalo limefanikiwa. Kasome. Limefanikiwa kwa masuala ya kiuchumi, halina shida. Limefanikiwa kimwili. Limefanikiwa kinini? Kimwili. Lakini mafanikio haya yalilifanya liwe baridi, liwe vuguvugu, liwe kati ya moto na baridi. Hujawahi kuona mtu akifanikiwa, kuna vitu anaanza kufikiri ni ustaarabu, kumbe ndio vinamuondoa kwenye ile commitment ya kumtafuta Bwana. Bwana asifiwe. Anaanza kufikiri ni ustaarabu, kumbe ndiye anapotea. Laodikia limefanikiwa, Wakristo wake wameokoka, wanazo fedha. Lingekuwa kanisa la kwetu huku sasa hivi tungesema hili kanisa lingekuwa na uwezo hadi wa kubeba watu kwa mabasi, linawaleta kanisani. Lina vyombo vya muziki vizuri, lina mambo mazuri, hadi watu wanaofanya kazi pale kanisani wanalipwa posho za kutosha. Limefanikiwa, kanisa tajiri. Lakini Yesu anapolitazama anaona lina uvuguvugu, lina uvuguvugu. Hali yake ya kiroho ni mbaya, mbaya kabisa. Na anapolitazama anawaambia, anasema kwanza, unasema mimi ni tajiri, lakini wewe ni maskini. Na wanaosoma maandiko watagundua hili kanisa aliwahi kusema hata Paulo wakati anawaandikia Wakolosai ile sura ya 2 mstari wa 1 mpaka wa 3, anawaambia anataka wajue juhudi alionayo. Tena anasema kwenu ninyi, manake Wakolosai, na kwa wale wasioniona uso, alafu anasema na kwa wale walio Laodikia, anasema ili wafarijiwe mioyo yao kwa upendo. Alafu anasema wapate na utajiri. Ule mstari wa 2 anasema wapate utajiri, maana yake hawakuwa tajiri. Na anapoandikia Wakolosai anawataja na Laodikia na wale wasiomuona uso, na anaandika ule waraka akiwa jela, akiwa gerezani, anawaambia, anasema nataka mjue juhudi nilio nayo kwenu. Anasema lengo la wale watu kufahamu ili wafarijiwe mioyo kwa upendo. Alafu anazungumza kitu kingine, anasema wapate na utajiri. Tena anasema utajiri wa kufahamu. Amen. Anazungumza kufahamu, alafu anasema kujua. Kujua nini? Siri ya Mungu. Tena anasema kujua kabisa siri ya Mungu, yaani Kristo. Alafu mstari wa 5 anasema ambaye ndani yake hazina zote za hekima na maarifa zimesitirika. Maana yake anajigundua kanisa hili Laodikia na wale wa Kolosai, sawa wanaabudu, lakini ni masikini wa kiroho, hawana maarifa, wako empty, hawana ufahamu, hawana. Kwa Kwa hiyo Yesu analiambia ile Laodikia, na kinachofanya awe vuguvugu, Yesu sio tajiri, ingawa alikuwa anajiona tajiri. Umewahi kuona watu wamelizika wanakuambia tuko vizuri? Na ninataka nikwambie, ukikuta kanisa lolote wanajipiga kifua wanasema sisi tuko vizuri sana, wako kwenye hali mbaya kuliko unavyofikiri. Nakueleza. Kwa sababu tayari wameshaondoka kuwa moto. Watu walio moto hujawahi kusikia wakijipiga kifua hivi, tuko vizuri. Wakati wote wanamtaka Mungu kwenye maisha yao, hawariziki. Ukiona watu wanajipiga kifua hiki, sisi tuko vizuri sana, tuko, wameshakwisha. Wako kwenye hali hii ya Laodikia. Mna kazi kubwa ndugu zangu, mimi nawaambia uvuguvugu ni hatari. Kanisa la Laodikia linajiona tajiri, Mungu anaona ni maskini hawa, wamepoteza mwelekeo. Walivyoanza si ndivyo wanavyoenda. Discipline, nidhamu waliokuwa nayo wameipoteza. Unyenyekevu na kunitafuta walikokuwa nako wamekupoteza. Tena wanajisifia, sisi ndio tajiri, Mungu ametubariki sana. Mungu anasema nyie ni maskini. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Sasa nisikilize, mwalimu, nitajuaje kwamba mimi nina uvuguvugu? Lilo na waamini vuguvugu wakoje? Jambo la kwanza, hawana bidii ya kweli na Mungu. Hawana bidii ya kweli na Mungu. Wanapoteza kitu kinaitwa bidii ya kweli na Mungu. Jambo la pili, wanaonekana kuwa watu wa kiroho lakini hawana nguvu za kiroho. Nasema mwalimu, nitajipimaje kwamba mimi nimekuwa vuguvugu? Yaani kwa nje tukikuona wewe wa kiroho kweli kweli, lakini nguvu zenyewe hizo za kiroho huna. Unakuwa huna nguvu za kiroho, lakini unaonekana mtu wa kiroho. Ndio hao watu wanaitwa wataua, lakini wakizikana nguvu zake. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 5. Nafikiri mimi niko vizuri kuliko yule. Kumbe wote wana hali mbaya, ila mmoja anapumulia mashine, mwingine yuko odini. Sijui unanielewa ninachosema. Bwana asifiwe. Wanajisikia kuwa na kila kitu, lakini kiroho ni maskini. Maskini wa maarifa, maskini wa hekima. Jambo la nne, wanachanganya mambo ya ulimwengu na mambo ya Mungu. Wana mix mambo, watu wenye uvuguvugu, na hawajisikii vibaya. Mambo ya ulimwengu na mambo ya Mungu wanayachanganya pamoja. Lakini sifa nyingine, hawajitambui hali yao halisi ya kiroho, yaani wana upofu wa kiroho. Ni kama Walaodikia, wao walikuwa wanajiona wako sawa tu. Unajua ukiwa kipofu hujui, unaona ni hali ya kawaida. Ni vipofu wa kiroho, yaani wewe hujitambui hali yako ya kiroho. Ukiwa vibaya hujui, ukiwa vizuri hujui. Vipofu wa kiroho hawajitambui hali yao halisi ya kiroho. Kwa nini uamsho unahitajika? Kwa nini uamsho wa kimaombi unahitajika sasa? Ni kwa sababu ya kuongezeka kwa uovu na maasi. Uovu na maasi. Na hapa anapozungumza uovu na maasi, watu wa Mungu, hatuzungumzi duniani, tunazungumza ndani ya nani? Ndani ya kanisa. Uovu na maasi. Kumbuka, uamsho unaleta toba ya kweli, kutakaswa na maisha ya utakatifu. Lakini kwa sababu ya kuongezeka uovu na maasi, ndio maana uamsho wa kimaombi unahitajika. Uamsho wa kimaombi unahitajika. Mathayo 24 mstari wa 10 mpaka wa 12. Ukiona mambo ya uovu na uasi yanaongezeka mpaka kanisani, Yesu alishatabiri muda mrefu sana. Mathayo 24 mstari wa 10 mpaka wa 12. Maandiko yanasema, Ndipo wengi watakapojikwaa, nao watasalitiana na kuchukiana, na manabii wengi wa uongo watatokea na kuwadanganya wengi. Na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa. Nakuta watu wamepoa kiroho. Tunapozungumza uamsho, maana yake watu wamepoa, watu wamelala, watu wamekufa. Uamsho ni kufufua, uamsho ni kuuisha, uamsho ni kukifanya, ni kuleta, ni kuamsha vilivyolala viingie kazini. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Timotheo wa pili 3:1-5, siku za mwisho. Nitoka Mathayo 24:10-12. Nimekuambia hiyo habari. Yesu alitabiri kabisa, wengi watakapojikwaa nao watasalitiana na kuchukiana. Leo watu hawasalitiani kanisani, hawasalitiani kwenye ndoa, watu hawasalitiani kweni, wako huko mtaani, si wako kanisani? Kanisani, in the church, ndani ya kanisa watu wanasalitiana kwenye ndoa na wamefunga ndoa madhabahuni. Lakini kanisani watu wanasalitiana, watu wanachukiana, yani mtu anachuki kabisa. Unaweza kukuta watu wanaimba kwaya moja wanachukiana. Alafu unasikia mtu anakuambia damu yangu na damu yake havipatani. Wewe kusikia mtu eti damu yangu na damu yake, unajua maneno kama hayo? Damu yangu na damu yake havipatani. Unamuuliza, we damu yako ni ipi? Kwa sababu kilichotufanya kuwa watoto wa Mungu ni damu moja tu, inaitwa damu ya Yesu. Sasa we damu yako ni ipi? Ni ipi hata visipatane? Wakati damu ya Yesu imetupatanisha. Damu yako ni ipi? Wanachukiana. Sasa nyinyi mmepona Wabaptisti, kuna mahali hadi wachungaji wanachukiana, pastors kabisa. Nimeshakutana na kesi hadi pastors the same church hawaendeani misiba. Mwaikuona hicho kiwango cha chuki? Yaani mchungaji hawezi kwenda kukanyaga kanisa la mchungaji mwenzake. Ni vita. Hataki hata kusikia. Jimbo moja lakini hawapendani. Sasa ukiona vitu vya namna hiyo, maana yake kanisa limepoa. Sasa kama wachungaji hawapendani, Wakristo je? Nauliza, Wakristo je? Hali ni mbaya. Unaona kwaya ni moja lakini na vikundi ndani ya kikundi. Kundi moja lina vikundi zaidi ya vitatu. Kwa moja utasikia watatu wameshibana, wanne wana kundi lao, watano nao kundi lao, afu kundi hili unategemea nini? Afu ukiwauliza mnamtumikia nani? Yesu aliye hai. Ah, wapi? Labda mnatumikia miungu ya kwenu. Yesu. Yesu haiwezekani. Yesu hapendi hivyo vitu. Amen, amen. Na kwa anasema mwalimu, mbona unatugonga sisi? Hili ni kongamano la maombi. Hata mimi sio mimi. Sawa watu wa Mungu. Na huu ndio uamsho, matengenezo. Kuongezeka kwa uovu na maasi kuna wafanya watu wachukiane, watu waishi maisha mabaya. Kuongezeka kwa maasi na uovu. Roho Mtakatifu anataka kutenda kazi upya kupitia maombi. Jamani, sisi hatujui kuomba jinsi ipasavyo, lakini Roho hutusaidia udhaifu wetu. Mnanielewa watu wa Mungu? Roho Mtakatifu anataka kutenda kazi upya kupitia maombi. Namalizia hivi ili tuingie kwenye maombi. Unisikilize kwa makini ninapomalizia. Roho Mtakatifu anataka kutenda kazi upya kupitia maombi. Wangapi wamewahi kusikiliza habari za Roho Mtakatifu? Wangapi hatujawahi kusikiliza ndio tunazisikiliza?
Wangapi tuko katikati? Kwa sababu naona wamenyosha wengine, wengine hawakunyosha. Wangapi tumewahi sikiliza, tunajua habari za Roho Mtakatifu wa Mungu? Wow. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anataka kutenda kazi upya kupitia nini? Maombi. Yesu alipotuokoa, ndani yetu anaishi na sisi kupitia Roho wake, anaitwa Roho Mtakatifu. Mungu anaishi ndani yetu kupitia Roho wake, anaitwa Roho Mtakatifu. Amen, amen. Sasa Roho Mtakatifu ndiye anayetutia nguvu, ndiye anayetusaidia, ndiye anayetuwezesha. Na mwingine aliyekuwa anapanga kunyenyuka, mwambie asinyenyuke, kwa sababu na mimi namalizia hapa. Hata mimi mwenyewe napanga kutoka hapa. Bwana asifiwe. Mmenisikia watu wa Mungu eh? Ninajua wengine mnatoka mbali, lakini vumilieni kidogo tumalizie. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Roho Mtakatifu anataka kutenda kazi upya kupitia maombi. Maombi. Maombi.